Na mtazamaji, tukiachana na hayo, hebu sasa tuelekee kule pwani ya Kenya ambapo mhubiri tata Paul Mackenzie pamoja na washukiwa wenza leo wamefikishwa nyumbani kwake eneo la Furunzi huko Malindi katika kaunti ya Kilifi akiwa ameandamana na maafisa wa mahakama. Walikagua kanisa lake na hata baadhi ya mashahidi ambao walikuwa waumini kutoa taarifa zao mbele ya jaji wa mahakama kuu Wendy Kagendo. Mwanawe Mackenzie naye pia alieleza mahakama kuhusu hatari ya imani hiyo ambayo anadai hadi sasa bado inawaandama baadhi yao, akitaka usaidizi wa haraka ili kudhibiti hali. Kevin Mutai anaarifu.
Kwa mara ya kwanza tangu kukamatwa kwake mwaka 2023, mhubiri tata Paul Mackenzie alifikishwa katika boma lake, maafisa wa mahakama wakiongozwa na Jaji Wendy Kagendo wakifika katika kanisa la Good News International ambalo liko kwa boma lake. Walipata ushahidi kwamba Mackenzie alitumia kanisa hilo kuwahadaa waumini wake kushiriki katika imani ya kufunga kabla ya kuhamishwa kwenda kichakani. Mwanawe Mackenzie akielezea kuwa bado hali ni tete, kwani wanawe mshukiwa huyo wangali wanaamini mafunzo ya dhehebu hilo la kupotosha.
Wako katika kanisa. Fafanua kidogo, wanaenda shule, hospitalini wanaenda?
In respect to the children, we can have a file open, a protection file, and then we have a report card as soon as possible.
Kisha wakazuru baadhi ya nyumba zinazodaiwa zilitumika katika kuwazuilia waathiriwa wa imani hiyo, akiwemo shahidi huyu aliyebanwa sura na jina. Anasema alitoka Siaya na mkewe pamoja na wanawe sita ambao wote waliangamia.
Nilifika hapa nikaelezea waliotangulia ambao tayari wameshatangulia wameenda
Mbinguni gani?
kufunga kwenda mbinguni.
Kufunga kwenda mbinguni.
Ndio.
Kuna mtu alikufuata kutoka Siaya kukuleta hapa?
Kunifuata? Hakuna aliyenifuata.
Hakuna, ulikuja mwenyewe?
Nilishawishiwa.
So walikuwa tu wako indoors, hawakuwa wanatoka. Maybe kama ni kutoka ni wawili watatu ndio wametoka, warudi wawili watatu. So nilikuwa nikiona tu new faces.
Ni ndani ya nyumba hizo ambapo walifanikiwa kupata baadhi ya vifaa vilivyotumika katika kanisa la Mackenzie. Inadaiwa Shalin Temba alishirikiana na Mackenzie pamoja na washukiwa wenza kupangisha nyumba maeneo ya Kaoyeni kwa Chocha na Furunzi, kilomita chache kutoka mji wa Malindi, ili kuwaficha waathiriwa. Wapangaji waliotambua washukiwa hao mbele ya jaji.
Huyu msichana. Kulikuwa na msichana? Kulikuwa na msichana, maana alikuja wawili. Hebu angalia. Exactly. Ndio.
Sikuweza kuona hata siku moja pengine kuna jiko wanapika. Sikuweza, lakini most of the time ilikuwa Shalini akikuja jioni, wanaketi na Bible pale nje wakisoma. Mimi nikidhani kwamba hawa watu ni watu wazuri, hata mambo na watu wa Mungu. Sasa yule mwingine kwa sisi jua kunaendelea nini.
Shalina alikuja mara ngapi hivi na Bible?
Shalini wana wapitia pitia.
Jaji Kagendo aidha alitupilia mbali ombi la mawakili wa washukiwa la kutaka watolewe gerezani Shimo la Tewa na kuzuiliwa Malindi.
It's on Shimo La Tewa GK Maximum Prison, which is gazetted to hold such prisoners in the Coast region.
Mahakama itazuru kichakani Shakahola hapo kesho kuthibitisha ushahidi zaidi. Kevin Mutai, NTV, kutoka Malindi.